Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, bado tukiendelea kuangazia mizozo mikubwa duniani, vita vikizidi kupamba moto, Gaza kukiwa ni sehemu ya mapambano, lakini pia wakati Israel wakipambana na wanamgambo wa Hamas huko Gaza, bado upande mpakani na Lebanon mashambulizi yakizidi kuwa ni makali. Na kama unakumbuka siku kadhaa zilizopita, HEZBOLLAH ambao wanapambana na kuwaunga mkono Hamas mpakani na Lebanon waliishambulia Israel kwa makombora na kupelekea moto mkubwa, na Israel pia wakadai ya kwamba wanaweza wakaingia kwenye vita vya moja kwa moja kupambana na HEZBOLLAH. Lakini wakati hayo yakiendelea, nao Lebanon HEZBOLLAH wakitoa onyo kwamba endapo Israel watajaribu kuishambulia Lebanon, basi watakutana na tukio ambalo hawajawahi kushuhudia tangu walipoanza kupambana vita. Yaani HEZBOLLAH Lebanon watafanya shambulio au tukio kubwa zaidi kuwahi kutokea Israel. Wakati hayo yakiendelea na ikiwa ni dalili haswa na kuthibitisha kile ambacho walikiongea HEZBOLLAH, wameweza kuposti video kupitia mitandao ya kijamii, video yenye urefu wa dakika 9. Na katika video hii ambayo HEZBOLLAH wameiposti ni video ambayo inaonyesha maeneo ya kijeshi na ya kiraia ya Israel. Unajiuliza kwamba video hii waliweza kurekodi vipi, yaani mpaka wakapata urefu wa dakika 9, video ambayo inaonyesha maeneo ya kijeshi ya Israel pamoja na maeneo ya kiraia. Na baada ya video hiyo kupostiwa, Israel wametoa tamko na kuonya kuhusu uwezekano wa vita vya pande zote baada ya HEZBOLLAH kuchapisha video ya maeneo ya kijeshi na ya kiraia ya Israel. Unaweza ukajiuliza HEZBOLLAH wana nguvu kubwa kiasi gani? Wana teknolojia kubwa kiasi gani ambayo imewawezesha wao kuweza kutekeleza tukio la kurekodi video na kuichapisha kwenye mitandao yao ya kijamii. Israel imeonya HEZBOLLAH siku ya Jumanne kuhusu uwezekano wa vita vya pande zote baada ya kundi hilo la wanamgambo wa Lebanon kuchapisha video ya dakika 9 inayodaiwa kuchukuliwa na ndege isiyokuwa na rubani ikionyesha maeneo ya jeshi la Israel na ya raia katika miji kadhaa ya Israel. Tunakaribia sana wakati wa kuamua kubadili sheria za mchezo dhidi ya HEZBOLLAH na Lebanon, Waziri wa mambo ya nje wa Israel Katz alisema katika taarifa yake kupitia mtandao wa X. Katika vita vya pande zote HEZBOLLAH itaangamizwa na Lebanon kupigwa vikali, aliongeza. Sehemu za picha za HEZBOLLAH zilizorekodiwa mchana zilidai kuonyesha Krayoti, kundi la miji ya makazi iliyo na watu wengi kaskazini mwa mji wa Israel wa Haifa na kilomita 28 zaidi na kilomita 28 ambazo ni sawasawa na maili 17 kusini mwa mpaka wa Lebanon, pamoja na maduka makubwa na ya juu. Sehemu nyingine zilidai kuonyesha jengo la kijeshi karibu na Haifa, mahali ya mtengenezaji wa silaha wa Israel Rafaeli, ikiwa ni pamoja na betri za Iron Dome, lakini pia maeneo ya kuhifadhi makombora na maeneo ya rada na boti za kijeshi, meli za ghasia za kuhifadhi mafuta katika bandari ya Haifa. Kuchapishwa kwa video hiyo kunafuatia miezi kadhaa ya mashambulizi ya kuvuka mpaka kati ya HEZBOLLAH na Israel baada ya mashambulizi ya Oktoba 7 ya Hamas na kampeni iliyofuata ya jeshi la ulinzi la Israel katika ukanda wa Gaza. Katika majibu yake, Katz pia alisisitiza athari za kimataifa za shambulio lolote linalowezekana dhidi ya Haifa. Katibu mkuu wa HEZBOLLAH Hassan Nasrallah anajigamba leo kwamba alipiga picha bandari za Haifa ambazo zinaendeshwa na makampuni makubwa ya kimataifa kutoka China na India na kutishia kuziharibu, alisema. Marekani na washirika wake kwa muda wa miezi kadhaa wameionya HEZBOLLAH, vuguvugu la Kiislamu linaloungwa mkono na Iran na moja ya vikosi vyenye nguvu zaidi vya kijeshi katika Mashariki ya Kati, dhidi ya kuzidisha mzozo nchini Israel. Mvutano hata hivyo umekuwa ukiongezeka katika wiki za hivi karibuni. Uchambuzi umeweka watu wakichambua video hiyo, maeneo hayo yanajumuisha idadi ya maeneo nyeti ikiwa ni pamoja na angalau mitambo miwili ya kijeshi, kituo cha kaskazini mwa Haifa na bandari ya Haifa. Ndege hiyo isiyokuwa na rubani pia Iliruka juu ya matanki ya mafuta ambayo yapo kaskazini mwa Haifa, uwanja wa ndege wa Haifa na maeneo kadhaa ya makazi. Pia katika video hiyo kuna vivuli ambavyo vinaonekana ambavyo vinaonyesha kuwa ujumbe wa ndege zisizokuwa na rubani huko Haifa ulidumu kwa saa nyingi au ulifanyika kwa siku nyingi. Uchambuzi unaonyesha sehemu za video zimeharakishwa. Wataalamu wa silaha. Kiongozi wa mradi wa upokonyaji silaha za kibinadamu katika shirika la amani la Uholanzi Pax alisema kwamba ndege isiyo na rubani inayoonekana kwenye picha inaonekana kuwa mfano wa asili wa Iran wa Kasafu 2K, ikiwezekana kutengenezwa nchini humo. Huu ni ugaidi wa kisaikolojia. Meya wa Haifa Yona Yohavu ameelezea video hiyo kama ugaidi wa kisaikolojia na katika mpango wa ulinzi wa jiji lake, akiwakosoa wanamgambo wa IDF kwa kutotembelea Haifa tangu shambulio la Oktoba 7 la Hamas. Ninadai kwamba serikali iwasilishe mpango wa ulinzi mkubwa wa Haifa na kutafuta suluhu la kijeshi ili kuondoa tishio linalotokana na kaskazini, Yohavu alikiambia kituo cha redio cha Israel cha Reshet Bet. Lakini HEZBOLLAH imedai kuwa video hiyo ilikuwa ni kipindi cha kwanza, ikipendekeza video zaidi zingeonekana kutoka ndani kabisa ya eneo la Israel. Mbunge wa HEZBOLLAH katika bunge la Lebanoni ambaye alirejelea video hiyo katika chapisho la mtandao wa kijamii pia amependekeza zaidi kuja kwamba huenda kuna video zaidi ya hiyo. Hivi ndivyo chama cha HEZBOLLAH kilitangaza na watu wameshangaa mno kuona ni kwa namna gani walitekeleza tukio hilo. Na jeshi la Israel wao wana utayari gani baada ya video hiyo kuonekana na hizo droni ambazo hazina rubani kupenya na kuchukua taarifa hizo? Israeli imekuwa ikijiandaa kwa uwezekano kwamba juhudi za kidiplomasia za kupunguza uhasama na HEZBOLLAH zinaweza kushindwa. Kutolewa kwa picha hizo kunakuja wakati jeshi la Israel linasema limeidhinisha na kuhalalisha mipango ya operation ya mashambulizi nchini Lebanon na kufanya maamuzi juu ya kuongeza utayari wa wanajeshi katika uwanja huo. Mipango hiyo iliidhinishwa na afisa mkuu wa kamandi ya kaskazini na mkuu wa kurugenzi ya operation wakati wa tathmini ya pamoja ya hali ya kujiandaa kwa kuendelea kwa mapigano, IDF ilisema katika taarifa. Kuidhinishwa kwa mapigano ya uendeshaji haimaanishi kuwa vita kati ya Israel na HEZBOLLAH viko karibu, lakini inaashiria kuwa Israel ina nia ya kuwa tayari kwa hali kama hiyo. HEZBOLLAH imerusha zaidi ya roketi 5,000, makombora na ndege zisizokuwa na rubani kaskazini mwa Israel tangu tarehe 7 Oktoba, ikidai kuwa mashambulizi yake ni ya mshikamano na wananchi wa Palestina. HEZBOLLAH ilisema hapo awali kwamba itaacha tu kufyatua risasi Israel ikiwa Israel itasimamisha vita huko Gaza. Kwa upande wake, Israel imeonya imefanya mamia ya migomo nchini Lebanon na kuwahamisha takriban wakazi 60,000 kutoka mpaka wa kaskazini. Zaidi ya Lebanon 90,000 pia wamekimbia makazi yao katika eneo hilo. Marekani imetafuta njia ya kidiplomasia ili kuepusha vita pana ambavyo vinaweza kuenea katika eneo hilo na kutuma mjumbe maalum Amos Hochstein kwa Israel na Lebanon wiki hii kujaribu kupunguza hali ya wasiwasi. Mengi zaidi nitaendelea kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali. Hii ni Uhuru Media Online.